Na mtazamaji, basi moja kwa moja wacha tukupe kidogo tu picha ya namna mkutano wa NASA ulivyofanyika mapema hii leo. Wanazunguka katika baadhi ya maeneo kaunti ya Kisii, na mwanahabari mwenzangu Chris Thairu aliweza kututumia picha ifuatayo.
Endelea Kisii hapa sasa, haijafanyika hapa tangu uhuru. Hadi mabarabara ambayo yanajengwa sasa hapa hazijajengwa tangu wakati mwingine. Nimeuliza Dr. Monda pale, mabarabara hizi ambazo Jubilee zinajenga Kisii ziko wapi? Ziko wapi? Ziko. Jubilee kama yule. Sasa hii mara hii waliongea juu ya mambo ya barabara. Lakini unajua, kwa mfano hapa Kisii mingi mabarabara ambazo ziko hapa zilijengwa na nani? Kulikuwa ile Kisii Chemosit ambayo ilikuwa kila wakati wa kampeni kandarasi inawekwa, kampeni ikikwisha wanatoa, sio? Nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nikachukua kijana ambaye anatoka hapa hapa Keumbu, Dr. Bwana Engineer Barnabas Ariga, nikaweka yeye kama chief engineer roads. Nikamwambia Ariga, hii barabara kila mwezi nataka nipate progress report. Nikaweka kandarasi, ilikwisha, haikukwisha? Silisha. Alafu hii Keroka Nyangoso, hii Keroka Nyangoso, si mimi nilijenga? Kuna mwingine? Alafu hizi Gesusu mpaka Nyanturago mpaka kule Keumbu, nani aliwesha? Nani? Sasa Jubilee imefanya kitu gani? Sasa ile ingine ambayo nilianzisha, kutoka kule Rongo kupitia Riosiri ikuja Nyamarambe, ingia Etago, ipite Kenyenya mpaka Magonga, si bado imekwama? Imekwama. Nikiingia wiki ijayo Septemba hiyo itaanza, kufika Desemba imekwisha. Sawa sawa? Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa mwezi jana vijana walikuja hapa wakaongea juu ya mambo ya IDPs. IDPs. Mwaka jana 2016 walitangaza ati mambo ya IDPs imekwisha. Wakasema file ya IDPs wamefunga. Vijana pole pole. Pole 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 pole. Poa poa. Walisema ati mambo ya IDPs imekwisha. Wamefunga file. Vijana tafadhali. Vijana, pole pole. Haya. Haya. Vijana wewe. Vijana wewe. Wanajubilee walisema ati faili ya IDPs wamefunga mwaka jana. Lakini walipokuwa wanakuja hapa kwa kampeni, wakaambiwa tumekwenda Kisii kuna ma IDPs Ambayo amekuwa integrated na hawajalipa chochote. Sasa wakija hapa wakapeana ati kila mtu shilingi 40,000. Silikuwa namna hiyo? Kule kwao walikuwa wanapeana 400,000 na mashamba.